Jitihada zozote mpaka kufikia mwaka 2031 kutatokea upungufu wa nyama nchini ambao unakadiriwa utakuwa ni tani milioni 2 za nyama nyeupe, kwa maana nyama ya kuku. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikizungumze hapa kwa taswira pana kwamba Tanzania ilivyoingia katika uchumi wa kati, mara nyingi kipato cha watu kimeongezeka, na kinachotokezea ni kwamba watu wengi wanaachana na ulaji wa nasema protini za mimea kama vile kunde, maharage na kadhalika. Protini zinazozalishwa na wanyama ulaji wake unaongezeka. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba kutakuwa kuna uhitaji wa ulaji wa mayai, uhitaji wa ulaji wa nyama nyeupe, hasa nyama ya kuku. Kwa hiyo mpango wa wizara katika kuhakikisha kwamba inahakikisha kwamba upungufu huu tunaokabiliana nao ni kuhamasisha ufugaji, na maeneo haya ya ukanda wa pwani yapo katika mpango ule wa master plan ya kuhamasisha ufugaji. Sasa wizara imefanya nini? Kwa kipindi kirefu changamoto ambazo zilikuwepo katika uzalishaji wa kuku ni magonjwa, na gonjwa mojawapo ilikuwa ni hili gonjwa la mdondo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanza kuzalisha chanjo yenyewe nchini. Chanjo hii ilikuwa inauzwa dozi shilingi 3,000, lakini sasa hivi unaipata kwa dozi shilingi 500. Hii dozi imezalishwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo hii ni ahueni kwa watu wetu. Lakini la pili ambalo tunalifanya ni kutoa elimu kama hivi. Lakini la tatu ambalo wizara inalifanya ni kuhakikisha kwamba tunawapatia wafugaji wetu mbegu bora, au tunasema hawa kuku wa kisasa. Kwa hiyo hawa kuku wa broiler ambao wapo katika mpango ambao wizara ilikuwa inafanya kazi kwa karibu na kampuni ya AKM Glitters pamoja na Bill and Melinda Gates kuhamasisha uzalishaji huu wa hawa kuku wa broiler. Kwa hiyo mpango wetu wa wizara ulikuwa ni kuhamasisha, na tunaendelea nao. Tumehamasisha katika kugawa vifaranga kwa vijana na vikundi katika mkoa wa Dodoma, tumegawa vifaranga vile vile katika mkoa wa Simiyu, tumegawa vifaranga katika mkoa wa Lindi, tumegawa vifaranga katika mkoa wa Mtwara, tumegawa vifaranga katika mkoa huu wa Pwani katika eneo hili la Mkuranga, na tumegawa vifaranga kwa vijana katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wizara inaendelea kuhamasisha ufugaji huu, kuhakikisha wafugaji wanakaa kwenye vikundi, lakini wafugaji wengi wanaokaa kwenye vikundi tunahimiza sana vijana kwa kuwapatia elimu na mafunzo, lakini pia sasa kuwajengea ule uwezo wa kuwa na yule kuku mwenyewe, kama tulivyofanya leo kugawa hawa vifaranga kwa vikundi hivi 30 katika wilaya ya Mkuranga.
Umesema unaitwa nani jina lako samahani?
Kwa majina naitwa Felix Adam Nandonde, ni mkurugenzi wa uzalishaji na masoko, Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Nandonde, umezungumzia upatikanaji wa dawa ambayo ni chanjo kwa ajili ya mifugo hii.
Ndio.
Je, hii chanjo imeshaingia katika soko kwa maana inauzwa katika maduka ya kawaida?
Chanjo ipo sokoni na wizara imekuwa ikifanya kazi, kwa maana ya TVI imekuwa ikifanya kazi kupitia halmashauri. Changamoto moja kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa zile cold chain, lakini tumeshirikiana kushirikiana halmashauri, hii chanjo ipo sokoni. Kwa hiyo shime wajasiriamali wakae tayari, waichangamkie hii fursa, wanunue hii chanjo pale kutoka TVI na wakaipeleke kwa wafugaji wetu.
Swali mdondo ni chicken pox.